Nilishawahi siku moja nikasema kwamba watumishi wengi, wahubiri wengi ambao wapo kimya, hawapigi kelele juu ya uovu, juu ya dhuluma, juu ya uonevu unaoendelea juu ya taifa hili, ujue wako upande wa uovu ule. Asikudanganye mtu ukasema kwamba mtu yoyote ambaye ni mhubiri eti kukaa kimya ndo hekima wakati mambo yanaharibika. Kunyamaza kimya ndo hekima wakati mambo yanaharibika. Hivi wewe una hekima kuliko Yesu? Una hekima kuliko manabii wa kina Eliya? Eliya alipoona mfalme Ahabu amemuua Naboth ili aweze kutamalaki lile shamba, Eliya hakukaa kimya, alimwendea Ahabu, umeua ili utamalaki. Hakuanza kumwombea pale, alianza kumwambia yatakayompata kwa sababu ya uovu aliotekeleza. Hao ndo manabii ambao hawakukaa kimya katika kila uovu unaotokea. Alikuwa anaogopwa, taifa zima lilikuwa linamuogopa. Likitendeka jambo, mfalme au mtu yoyote akitenda uovu, akipata taarifa tu, nani aliyekutuma? Wakisema ni Eliya, anajua hapa nimekwisha, maneno hayo ni kweli. Hao ndo manabii ambao walikuwa hawakai kimya kila uovu ulipokuwa unatokea. Hao ndo walikuwa walinzi wa taifa la Israeli. Sasa tunapowapata walinzi wa taifa la Tanzania kama akina Mbarikiwa, akina Pascal Cassian ambao wanafichua vitu, wanafichua uovu ili kulipanga taifa, kuwapanga wahubiri matapeli, kuambia wahubiri wahuni waache uhuni wao. Wewe unasema kwamba Mbarikiwa na Pascal Cassian wanawasema watumishi wa Mungu vibaya. Watumishi gani hao? Watumishi gani ambao hawana huruma hata juu ya damu zinazomwagika?
Lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata mmoja wao, sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanachokisema.
Kijana unayeitwa Nabii Deo Njeni, lolote litakalompata Mbarikiwa, lolote litakalowapata watu uliowataja hapo kwamba yatawatokea kuwatokea, utakuwa na la kueleza na la kujibia, kwa sababu nyie vijana mnaojiita manabii nabii nyie wa Tanzania, wala sio manabii, ni wahuni tu fulani, ni wahuni tu ambao mnatumiwa na watu wasiojulikana, mnatumiwa na viumbe wanaoitwa watu wasiojulikana. Mipango yao ikiiva, ili wahalalishe uovu wao wa kutaka kutekeleza mauaji kwa mtu aliyemlenga, wanajaribu kupita kwenye njia inayoitwa neno la Mungu. Wanajaribu wawatumie vijana kama nyie mnaojiita manabii, kumbe ni wahuni tu, kumbe ni wahuni tu wa mtaani tunawajua. Lengo, kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo ili asije kuwepo mtu wa kwanza kudauti, kwanza kujaji, kwanza kuuliza kwa nini iko hivi, ili nyie mnatumika kama kuziba, kufunika kombe mwanadamu apite. Mnatumika kama kuficha au kupooza makali ya ubaya ambao watu wasiojulikana wameupanga juu ya watu wenye haki au watu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama likija kutokea, waje waanze kusema hata nabii alizungumzia hivi, alisema hawa wanawasema watumishi wa Mungu vibaya, kwa hiyo aliwatokea haya, nabii aliongea hivyo. Najua mnakula sahani moja na watu wasiojulikana, lakini Waswahili walisema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kitendo cha kauli yako ya kusema kwamba Mbarikiwa na Pascal Cassian wanawasema vibaya watumishi wa Mungu, hilo ni jina ambalo umewabatiza ili kuhalalisha lolote litakalowapata juu yao yawe ni kama malipo yao. Mbarikiwa hana kusudi baya na mtumishi yoyote wewe unayemjua kwamba ni mtumishi au Mbarikiwa alishawahi kumuongelea kwa namna yoyote ile. Mbarikiwa lengo lake ni kuyanyosha mapito, kusudi alilonalo la kuwaongelea wote unaosema na waongelea vibaya.
Kusudi alilonalo ni kutaka kunyosha mapito, kuwarejeza kwenye njia, kwa sababu ni watu walio na kundi kubwa. Wakipotoka ujue hata kundi lile linalowafuata linakuwa limepotoka. Kwa Mbarikiwa anachokifanya ni kile alichokifanya Paulo kwa Petro. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya pili na ule mstari wa 11 anasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Anachokifanya Mbarikiwa ndicho alichokifanya Paulo kwa Petro. Alipoona Petro njia zake zinakwenda ndivyo sivyo, alimkemea mbele ya wote. Lengo la kumkemea mbele ya wote ni kwamba ijulikane kwamba alichokifanya Petro ni cha hovyo, na watu wote waliokuwa wanadhania ni cha maana waone ni cha hovyo, ili wote wageuke. Kwa anachokifanya Mbarikiwa kuwaambia wahubiri, wewe unaowaita watumishi wa Mungu, ni kuwarejeza katika njia, wakae katika njia iliyostahili, wasiwe wanafiki, wasiwe watu ambao ni wanafiki. Kwa hiyo alichokifanya Mbarikiwa, anachokifanya juu ya wahubiri au watumishi unaowaita watumishi, hajakosea, ila wewe unasema anawasema vibaya. Hiki hapa kilichoandikwa hapa, alichokifanya Paulo kwa Petro, nyie kwa tafsiri zenu mnajua kwamba Paulo alikosa hekima, alikuwa hana adabu kumdhalilisha Petro, na ndicho mnachokifanya hata kwa Mbarikiwa. Yaani Mbarikiwa kuwarejeza watu, kuwaleta kwenye njia anavyowasema, tayari anawasema watumishi wa Mungu vibaya, ni vibaya vile. Unaweza ukauthibitisha ubaya wa Mbarikiwa. Ni madhara gani yaliyotokea katika yale anayonena Mbarikiwa? Amesababisha madhara wapi? Au nyie ndio mnakula sahani moja na watu wasiojulikana na wale waovu ambao wako kwenye system, kazi yao ni kutekeleza mabaya, kuwaua wenye haki, kuwapoteza wenye haki, na nyie mpo kwenye hiyo system. Mbarikiwa ambaye usiku na mchana amefanyika kuwa mlinzi wa taifa hili la Tanzania, leo unamuita, unasema kwamba nawasema watumishi wa Mungu vibaya. Watumishi ambao wewe unawasema wa Mungu ni wepi hao? Hebu niambie, kama sio hao matapeli ambao nakusikia unawasema, ambao wanakanyagisha watu mafuta, watu wanakufa, afu serikali iko kimya, mamlaka iko kimya. Wewe unadhani sisi tunachukua sura gani hapo? Ni picha gani tunayoichukua hapo? Kama sio sahani moja ambao mnakula na system za ndani ambazo zinashiriki ubaya na maovu kwa watu wa Mungu. Sasa nataka nikwambie, lolote litakalo mpata Mbarikiwa katika unabii wako uliousema, utajibia, utajibia. Usipojibia linakurudi, kwa sababu nyie naona njaa inawasumbua. Yaani naona nyie manabii nabii nyie njaa inawasumbua sana. Yaani hampo hata kusimama kwenye haki, hatuwaoni mkikemea uovu kama vile manabii kwenye Biblia wakina Elia walipoona uuaji waliwaambia watu, waliwaambia wafalme, waliwaambia maraisi, waliwaambia kwamba ulichofanya sio kizuri na ulichokifanya kinakwenda kukutokea na wewe. Hamtaki kuongea hivyo, ila mnajifanya kwamba nyie ni manabii, kumbe ni wahuni, wahuni tu. Nyie vijana wengi ni wahuni, mnaojiita manabii ni wahuni. Sasa tumeshazijua njia zenu. Najua huenda unaweza ukawa umetumwa na hiyo system inayopoteza watu na kuua watu isiyojulikana, ambayo inahalalisha kuwapoteza na kuwaua, ili uje usafishe njia, wakija kutekeleza mauaji asiwepo mtu ambaye atafanya nini, ataanza kulalamika kusema alisemaga nabii fulani, kumbe ni uhuni tu mlionao. Sasa nataka nikwambie, be careful.
Hayo uliyoyatamka yakitokea tu, unaingia kwenye orodha ya watu waliotekeleza mauaji ya watu wa Mungu, na jina lako halitasahaulika, halitasahaulika, na unaingia kwenye laana ya milele.